Hongereni sana. Lakini wakati nawapongeza, ningependa pia mtambue kwamba kama walivyosema walionitangulia, majukumu yaliyo mbele yenu ni makubwa mno. Ni makubwa mno na wote tunawatizama nyinyi. Wametangulia kusema kwamba makatibu tawala wa mikoa mnakwenda kuwa washauri wakuu wa mikoa na pia viongozi wa sekretarieti za mikoa na pia ni makatibu wa kamati za usalama za mikoa. Sasa majukumu hayo matatu ni makubwa mno na yote mnakwenda kusimama nayo nyinyi. Ni washauri wakubwa wakuu wenu wa mikoa, makatibu wa kamati za usalama za mikoa na pia ni viongozi wa sekretariat za mikoa. Halikadhalika, makatibu tawala wa mikoa ni watendaji wakuu wa serikali katika mkoa. Kwa hiyo nyinyi ni wasimamizi wa shughuli zote za kiutendaji katika mikoa yenu. Vile vile nyinyi ni maafisa masuuli wa mikoa na wakuu wa utumishi wa umma kwenye mikoa yenu. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kwenda kuifanya huko mwendako. Hii maana yake ni kwamba watumishi wote wa serikali katika mikoa yenu wapo chini yenu, na shughuli ya kuongoza au kuchunga watumishi wa serikali ni shughuli kubwa, kwa sababu tunajua yanayotendeka huko mikoani na watumishi wa serikali. Sasa wakifanya vyema ni nyinyi, wakifanya vibaya ni nyinyi. Kwa hiyo mna shughuli nzuri huko ya kwenda kufanya. Lakini zaidi ya hapo, nyinyi ni kiungo muhimu kati ya serikali za mitaa na serikali kuu, makatibu tawala wa mikoa, watendaji wote wa wilaya, wale madedi, nyinyi ndio viongozi wao, wanakutizameni nyinyi na nyinyi ndio wachungaji wa madedi. Kwa hiyo matumizi mazuri yakitokea huko ni nyinyi makatibu tawala, yakiwa mabaya ni nyinyi makatibu wa tawala. Yakifata sheria tunazozisema 10% iende kwa makundi haya, haikuenda, ni nyinyi mmesimamia vibaya. Tukisema 40% ya mapato ya halmashauri yaende kwenye maendeleo, haikwenda, ni nyinyi mmesimamia vibaya. Kwa hiyo mna kazi kubwa kidogo ya kwenda kufanya. Lakini kama alivyosema Waziri Mkuu, darasa linakuja, mtakwenda kuelezwa kwa urefu kuhusu hayo. Nizungumze kidogo kuhusu 46% ya wanawake. Hapa tumefanya affirmative action, lakini si tu affirmative action. Nimefanya hivi nikijua kwamba wanawake mna uwezo mkubwa wa kwenda kuifanya kazi hii. Hamna sababu ya kwenda kuwa wanyonge. Kwa hiyo nimewaweka 46% kwa makusudi, kwa sababu huko mnakokwenda kunatakiwa uadilifu, utendaji uliosimama vizuri, uaminifu, lakini na unyenyekevu kwa watu, sio kwa mabosi zenu tu, kwa watu pia, wananchi wa kawaida. Na kazi hii wanawake mnaifanya vizuri sana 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 sana, tukilinganisha na walipokuwa marasi wengi wanaume. Sasa huu ni mtihani kwenu. Tuone sasa mabadiliko au tofauti itakayojitokeza. Walipokuwa marasi wengi wanaume na sasa hivi mko karibu sawa kwa sawa. Tuone impact ya hilo. Kama hakuna impact, basi tunaweza kuamua vinginevyo huko mbele, lakini msije mkapiga kelele.